Hii ni aina ya mwanzo ya nyimbo ya ghina. Na kuna maelezo mengi ya wanaochuoni wengi, lakini kama nilivyosema, ni siku moja wakati kama haiwezi ukasema ukanukuu kila kitu. Aina ya pili wa huwa ma kana bi raf'i sauti ash-shi'r au ghairihi, nao ni ile ambayo mtu ananyanyua sauti yake ya ushairi au usiokuwa ushairi, kani tenzi tu, ala wajhi at-talhin wat-tatribi wat-tamtiti wat-taksir, kwa njia ya kutumbuiza, kuzinyanyua sauti, kuzirefusha sauti zikatoka nje ya ada, taksir kukatakata, watamtiti, tamtiti kadhalika kurefusha. Waweza kuta kama ni Mwarabu anavuta, tunajua sisi haraka mada ya mwisho ni haraka sita, lakini mtu amevuta, ukitazama hii ni haraka 10. Sababu haraka moja katika kuvuta ni sawa na kukunja kidole au kukunjua. Kisomeshwa na wale walimu wa tajwidi, haraka moja ni kukunja kidole au kukunjua, kwa maana ukikunja na kukunjua ni haraka mbili. Kwa kamada ya haraka sita ukivuta, yule mwalimu anafanya hivi, akifanya mara tatu kunja, hizi ni haraka sita, zikizidi hapo hakuna mada. Na hii talhini kwa bahati mbaya imeingia mpaka katika adhan. Yaani ukuta mtu anaadhini mpaka azimia, yani mpaka ile pumzi yake enda yakata kabisa. Yuko bwana mmoja alifloat. Hatari wallahi. Maana mtu hapo anapovuta kwanza pana mada, sababu ni Allahu. Sasa Allah pana haraka mbili tu, lakini Allah sasa wewe ndapi yani huko unapokwenda ni wapi? Hizo ni mada haraka ngapi? Lugha gani? Kwa sababu hiyo tamko katika lugha ya Kiarabu, hapo pana haraka mbili tu. Hii imeleta athari jambo hili kwenye adhana na kwenye hizi wanazoita tajwidi. Haya mashindano yanofanyika, si usomaji wa kina Abdul Basit, mtu avuta na wanaona sifa eti mtu ni kutokuhema, kwa akianzia alhamdu mpaka mwisho ile ndo Allah zid zid zid. Wakati sunna mtume alikuwa akisoma aya anakata aya aya. Hadi watu wa bid'a, yani watu wa bid'a wapo katika kiza sana. La ilaha illa Allah, tumuombe Allah waokoe hawa watu. Wao wanaona sifa ni mtu kutokukata na kutoa pumzi mwanzo mpaka Fatiha mpaka mwisho, na ndo atatunzwa mahela. Na kuna jamii kama za Kiindonesia, jamii za Kipakistani, yani hayo ndo ishu. Mtu akiweza mambo hayo aweza tajirika huko. Hizi talhin, kurefusha masauti katika Qur'ani, yote ni mambo ya bid'a. Na ndio maana huyakuti isipokuwa watu wa bid'a. Na mambo haya yamezama sana katika nchi za Misri na kadha. Kwa hiyo haya niligusia tu adhana kwamba hii mambo haya ya tamtiti ya aswati na kadha, taksir, ndio mtu aweza akaisoma aya ndio hii taksir, wanasomea wenyewe. Hii ni fani maalum wanasomea, wanajilazimisha mtu atengeneza takalluf. Pia wanataja wanachuoni kukiwa na takalluf katika kule kuimba. Hii aina hii ya pili ni haramu, na hii haijatokea inda salaf, haijatokea kabisa. Hizi ni bid'a zimezushwa na azanadiqa, na walozibeba wakazichukua ni masufi. Masufi wametuletea matatizo mingi sana katika Uislamu, ndio waleta mambo haya kwa mashairi yakawa yanasomwa kwa sura hiyo. Watahayiji linufus mimma yuharriku sakin, na tahayij kuziamsha nafsi, mambo ambayo yanaamsha mtu ambaye kama ametulia kuna hisia anaipata. Wayab'athu al-kamin wa huwa al-ghina'u alladhi yantahiluhu ahlu al-arifina bisina'ati al-ghina. Na hizi ndio nyimbo ambazo wanaziendea au wanazifanya wale watu wanaojulikana kwamba ni watu wa sanaa hiyo ya mziki. Kwa kama humu nchini wako wasanii na Kuna majaji wanatafuta vipaji maalumu katika mikoa mbalimbali. Kuna kipindi chaitwa Bongo Star Search kinatembea katika wilaya, katika mikoa. Majaji wamekaa pale, wanne, watano, sita, anaingia kijana. Kwa yule kijana pale inawezekana anakuja tu, hakuna ala yoyote, lakini anaanza kuimba sasa. Wanamtazama vile midomo anavyonyanyua, alafu anamwambia aki nini vizuri, kwamba anapewa kwamba wewe uko vizuri, atakuja raundi nyingine. Mwingine anaambiwa hujui kuimba, kwa sababu hii aina hii ni aina maalum, natazamwa sauti ile melody, namna unavotoa sauti nyororo, weza bana na pua kidogo ukairefusha ukashusha. Na wakati mwingine wanatafuta si mayai, wanakula mayai, wanakula hivi, sijui wanakunywa nini, ili kutengeneza hata ile koo. Hii ni takalluf kama sanaa. Hii aina hii ya kuimba nyimbo kwa staili hii ni haramu. Aina hii ni haramu. Anasema al-Imam al-Qurtubi tena, ghinaun yantahiluhu al-mughannun al-arifuna bi sin'ati al-ghina'i al-mukhtaruna lima raqqa min ghazl ash-shi'r الملحنون له بتلحينات الأنيقة المقطعون على النغمات الرقيقة التي تهيج النفوس. Mitaja aina hii ya waimbaji wanaojulikana kwa sanaa maalum, kwa sanaa maalum. Hao ni wanachuoni wa karne karibuni ya 7, sababu hii miziki haikuanza leo, na hizi fani watu kuimba na sanaa hizi hazikuanza leo, na wanachuoni wakubwa mambo haya waliyakuta katika mujtama. Anaeleza aina hii ni katika aina ambayo ni ya haramu. Aina hii ni aina ya haramu. Na wanawachuoni wako waliokataa ile aina ya mwanzo kumwita yule anayesoma yale mashairi katika sura ya kawaida, wamekataa kumwita al-mughanni. Na katika hao ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, anasema wa inma yusamma bidhalika ay al-mughanni man yunshidu bitamtit wa taksir. Anaitwa al-mughanni yule anayesoma zile mashairi au kuyaimba yale mashairi kwa tamtiti, kwa kurefusha sauti na kushusha, wa taksir na kuvunja vunja ile sauti. Huyu ndio ambaye anaitwa al-mughanni. Kwa maana wanawachuoni kadiman, tokea tangu wanawachuoni wa Kiislamu waliobobea na Al-Hafidh Ibn Hajar al-Shafi'i waliweza kutofautisha aina hizi mbili. Sasa ukisikia mtu anakuambia bwana watu waliimba mbele ya Mtume na akasoma beti mbalimbali, ujue hiyo ni aina ya mwanzo ambayo haikuwa ndani yake na takalluf. Takalluf ni kujilazimisha na wale wanaoimba manake wana hali wanaijenga, ni kitendo cha mtu anajifundisha, na kuna kurefusha sauti, kuna hapa unainama sauti inainama, hapa inapanda, hapa inashuka, hapa kidogo besi aweza katia besi, hapa kaleta unyororo. Hii ni fani maalum, ni fani maalum, na hii ni haram. Masahaba hawakuimba hivyo kabisa. Aina hii umeitaja ahlul ilmi katika vitabu vingi sana, na bali wamefikia wanaochuoni kunukuu ijmaa, makubaliano, kwa maana ya wanawazuoni wamekubaliana kwamba aina hii ni aina haram na haikutanguliwa kabisa na wema waliotangulia katika kuifanya. Na katika wanunukuu ijmaa ni Ibn Rajab rahimahullah, amenukuu ijmaa kutoka kwa Abi Bakar al-Ajurri rahimahullah annahu haka ijmaa al-ulama ala dhalika. Kitazama katika vitabu kama Nuzhatul Asma' Ibn Rajab ametajwa hayo kwamba aina hii ni aina ya haram. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa kullu man lahu ilmun bi ahwali salaf, na kila ambaye ana elimu Inayohusiana na hali za salaf as-sahaba watabi'una lahum biihsan, ya'lam qat'an, anajua kwa kukata kabisa, annahum bara'un, kwamba wao wako mbali, min qira'ati bi alhan, kusoma kwa alhan, kurefusha sauti, kushusha, kuzikatakata sauti, bi alhani almusiqa, nasema kwa alhani za mziki, almutakallafa, zinazo sababishwa na mtu kutakallaf, kujilazimisha au kujifundisha. Wengine wanakwenda bichi tafuta mawimbi ya bahari, yani wanafundishwa kabisa, yani wapi ni sehemu unaweza ukapata sauti ya kwanza, na ukitaka hii voko iwe vizuri ni hivi na hivi, wanafundishwa. Na kuna vyuo vya sanaa vya mziki, watu wanakwenda wanafundishwa. Anasema allati hiya iqa'atu wa harakatun mawzuna mahduda, ambao ni kunyanyuka na kushuka na kupanda na haraka zenye uzani zenye kuhisabika mahduda. Wa annahum atqa lillahi min an yaqra'u biha, na anasema na wako mbali kabisa salaf kusoma imma Qur'ani au mashairi kwa sura hiyo, wayasughuha, na pia wako mbali kuyajuzisha mambo hayo. Lakini kadhalika anaeleza Ibn Salah rahimahullah, ولم يثبت عن أحد ممن يعتد بقوله في الإجماع والاختلاف أنه أباح هذا السماع. Fatawa ya Ibn Salah imekuja maneno haya katika fatawa ya Ibn Salah, anasema haijathibiti kwa yoyote katika wale ambao huzingatiwa kauli yao katika ijmaa, yani katika makubaliano ya wanawachuoni. Si kila mtu anaweza kuingizwa kwamba huyu naye amekubali hili, si kila mtu. Wal ikhtilaf, na wale wanaozingatiwa katika ikhtilaf, si kila mtu akikhalifu azingatiwa, yani si kila mtu akikhalifu azingatiwa. Anasema wale ambao wanazingatiwa katika al-ijma' wal ikhtilaf, haijathibiti kwa yoyote annahu abaha hadha samaa, kwamba wamehalalisha hii samaa, aina hii ya kusikiliza au kuimba kwa aina hii samaa, au sio? Samaa ndo hii Kiswahili inaitwa samai. Simemsikia yule Sharifu Muhammad Bedhi unasema bwana samai ndawa bwana. Unasema maneno hayo sio kayasema Abdurrahman Sagaf, anasema ndo mtu wa mwanzo kuanzisha samaa, na samai ndawa, ni shifaa likulli dawa. Lakini mwisho akasema ni kwa wale watu wenye dhauq, wanaotesti ile samaa, wana masufu na dhauq zao. Wewe salafi, mtu wa sunna, Allah alikuwafikisha, ukisikia ile mambo unaona mambo ya ovyo, lakini wenyewe wakuta mtu ananyonga kabisa na raha, Allah, dhauq ile ndo testi fulani. Na Muhammad Bedh akafikia kusema hii samaa ni dawa ya kila maradhi, ukimwi, malaria ni dawa, akusudia samaa.
Yako mtu wa mwanzo aliyeweka samaa Sayyidina Abdurrahman As-Saggaf, Sayyid al-Ashraf. Huyu ni mwanachuoni asifiwa hivi, mujma'un ala imamatihi wa jalalatihi wa taqwahu. Ijma'i, Waislamu wote kubali kwa alikuwa ni imamu, una utisho, amcha Mungu. Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf aliyekufa Tarim, alobarikiwa sana kalozungumza katika kizazi. Leo thuluthi Ali Baalawi ni Saggaf katika kabila zetu sote, yeye ndio thuluthi. Samaa yake afanywa mpaka leo. Matari wanapiga 14, maruasi 12, kasba 8, na wanaimba kizamani. Wote wana kama sampuli, lakini wenyewe wanaona raha na wanapata siri. Samaa kama ile imeendelea.
Kwa Said Abdurrahman Sagaf, imekuja kwa Sheikh Abubakar bin Salim, ikafika mpaka kwa Imam Ali al-Habshi. Na ulama wameitolea dalili wengi sana. Sina haja kueleza dalili sababu tumeeleza nyuma, lakini yatosha waliofanya ndio wategemewao, si watu wa mchezo. Waliohudhuria katika samai ni watu maimamu wahudhuria katika samai. Tusendeni mbali, hivi karibuni tu kina Al-Habib Umar ibn Ahmad bin Abubakar bin Sumait walikihudhuria samai, Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir alikihudhuria samai, Al-Habib Saleh bin Ali Jamal Layli alikuwa lazima apate samai kila siku, mtoto wake Al-Habib Ahmad Badawi apate samai, mtoto Al-Habib Ahmad Al-Habib Ali Badawi alikuwa ni mwalimu wa samai na akatunga kasida yake qaulun inna samaa dawau lijamii al-amradhi fihi shifau lakini nafu inda ashabi dhauqin wa tibain salimatin la khafau. Saha qaulun, imesi lile lilosemwa, lilisoma nini? Inna samaa dawau, kwa samai ni dawa. Imesemwa na imesihi kwake yeye, kwa samai ni dawa. Lijamii al-amradhi fihi shifau, kwa maradhi yote inaponesha. Mtu akiwa na maradhi yoyote ukipiga samai utapona. Ukiwa na homa utapoa, ukiwa na ukimwi utapona, ukiwa na wazimu utapona, ikiwa una hamu utapona. Lakini nafu, lakini manufaa inda ashabi dhauq, ni wale wenye dhauq, wajua kuonja wale. Wewe mwingine hata huelewi kama umefanya mambo gani, na pengine wanungunika, itamalizika lini? Utamalizika wewe, samaa haimaliziki.
Na hoja yake anasema yatosha, yatosha kufaa kwake kama amefanya mabwana wakubwa masharifu kina Sagafu na kina, yatosha waliohudhuria waliofanya mabwana wakubwa, tosha hilo. Hata wewe ukisema haifai, nani wewe? Mwenyewe asema faa wewe kwanza, yani faa wewe ndo useme haifai.
Wengi sana tumeona ulamai wa ulimwengu mzima. Sheikh Muhammad Said Al-Buti amezungumza kwa urefu mambo ya samai. Sheikh Muhammad Shaltit amenena katika fatwa zake ahadithul ghanai mutadhariba, zagongana, wasema yafaa, wasema hazifai. Falidhalika tutraku kulluha, tuziache zote, wanarjiu ila al-asli wa hiya al-ibaha, turejea asili kwa ni halali. Mufti wa Azhari karibu watano sita wamekubali, kina Sheikh Abdul Halim Mahmud walikihudhuria, kina Sheikh Hassan al-Makhluf walikihudhuria. Usiulize ulamai wa Maka na Madina, Al-Habib Abdul Qadir Sagafu ndio mwenyewe. Ni watu wakubwa sana hao, watu wamesoma elimu na imewangia. Kisha utoke wewe utombe haya mambo hayafai. Ulifaa lini wewe? Kwanza faa wewe, kisha ujue mambo hayafai. Wewe hufai, wewe mgonjwa, huna ilmu.
Mmemwelewa? Mmemwelewa bwana? Yaani faa wewe kwanza afu ndo useme haifai. Wewe mwenyewe hufai, manake afu useme yafaa au useme haifai. Tuna kazi kubwa. Wana kuna watu wanaona ile elimu kama yao, kwa vile wao masharifu kutoka Yemeni, kwa elimu kama yao. Asema faa wewe kwanza alafu ndo useme haifai. Lakini hoja yake angalia, hawezi kuthibitisha kwa ilmu. Huyu Ibn Salah ni mwanachuoni, anasema hakuna mtu yoyote anayezingatiwa kauli yake katika ijmaa wala katika khilaf aliyejuzisha aina hii ya samaa. Na ndio maana hawana hoja, umefanya tu mabwana wakubwa na kadha hivi. Na aliposema kwamba ni dawa ya kila maradhi, kuna watu wakasema Allahu sallallahu sallam alayhi.
Imesema na imesihi kwake yeye, kwa samai ni dawa lijamii al-amradhi fi shifao, kwa maradhi yote inaponesha. Mtu akiwa na maradhi yoyote ukipiga samai utapona, ukiwa na homa utapoa, ukiwa na ukimwi utapona, ukiwa na wazimu utapona, ikiwa una hamu utapona.
Yani Kuna vijana wa kisufi hawa maskini kama vile maiti mbele ya muoshaji. Linalosemwa anasema mpaka hamu azijua eh? Mpaka hamu ukiona ukisikia samai basi itapoa. Hawa mashehe wakubwa ndio muonekana wanasoma, na ana maneno ya kebehi sana huyu sana. Katika mtu mwenye maneno ya kebehi ni huyu Sharif Bey. Na kuona anasema Wahabi, mtu ana cheti cha elimu kina rangi tatu, nyekundu na kadha.
Lakini wengine mashallah wamesoma tu miaka mitatu minne, umekuwa hutoa fatwa, Imam Shafi amekosa, wewe Imam Shafi amekosa. Jamani, usitendekeze. Imam Shafi ni Imam Shafi bwana. Imam Shafi wanazuoni maimamu waliomkubali wakamfuata hasa ni asharati alaf, si imamu mmoja, asharati alaf. Na kule imamu ni imamu aogopea dunia mzima. Huyo mtu makosa umesoma miaka mitano, umepewa shahada rangi nyingi, umetoa rangi nyekundu, rangi ya bluu, shahada, basi umekuwa wewe ni mwanachuoni.
Yaani kuna watu wa kusoma wamesoma uwao. Sasa ndio nini? Wewe utasoma kuliko Ibn Salah? Yani Bedhi ana ilmu kuliko Ibn Salah, Sharif Bedhi ana ilmu kuliko Ibn Hajar, Sharif Bedhi ana ilmu kuliko al-Imam al-Qurtubi, Sharif Bedhi ana ilmu kuliko al-Imam Malik. Nitakusoma ni maneno ya al-Imam Malik insha Allah Taala kuhusiana mambo haya na watu kucheza na hivi. Mtasikia maneno ya al-Imam Malik, anashangaa kweli, anasema tuja kusikia kwa mtu yoyote ambaye yani ni katika ahli al-Islam afanye mambo hayo. Imam Malik anashangaa, lakini Sharif Bedhi anasema ndawa kila maradhi. Lakini alipoumwa yeye akapelekwa hospitali, akupigiwa samai. Samaradhi yote upona kwa kupigiwa samai. Mwaijua samai eh? Samai sasa hivi na utaratibu maalum, ni zile nai nzumari yapigwa, na kuna ile zile nzumari na nai zinakwenda na ile sauti ya ile kasida, alafu na dufu linapigwa linaendana. Na hapa ameitaja samai ya huyo Abdurrahman Saggaf, anasema sio ile kuwa ina dufu 8, ina gaspa ngapi, kaitaja kwamba hiyo ni ya mtindo pekee. Muombe Allah salama, muombe Allah aingize sunna katika nyoyo za watu, na Allah athibitishe mashehe wa ahli sunna. Mashehe wa bid'a wameipoteza mujtama kwa kiasi kikubwa. Mtu hana hoja yoyote, amefanya masharifu. Sharifu ni nani? Kwanza matamko ya sharifu huyu sharifu na kuadhimishana ni mambo ya bid'a. Tukipata muda pia tutazungumza, yamezuka kwenye karne ya tatu, wameeleza ahlul ilm. Wa illa ahlu bait wala walikuwa hawajulikani kwa jina la sharifu wala kadha. Ahlu bait walikuwepo kina Ali bin Abi Talib, kina Hasan wal Hussein, na bali wanasema ahlul ilm wamefanya aks. Sharifu ni yule mwenye nasab ya Al-Hasan, wa sayyid, ukisikia sayyid ndio maana tofautisha kuna sharifu na sayyid, na sayyid ni yule mwenye nasabu ya Al-Hussein. Wanasema ahlul ilm wamefanya aks. Mtume sallam alipomtaja Hasan alisema inna ibni hadha la sayyid, huyu mtoto wangu huyu ni sayyid. Kwa kama wangelipatia kabisa usayidi unatoka kwa kizazi cha Al-Hasan na usharifu ni kwa kizazi cha Al-Hussein, lakini wao wapo kinyume. Haya mambo yamezungumzia mpaka Sheikh Muqbil, sababu aliishi na hiyo jamii. Ndio watu mpaka kafikia sio mara gari laandikwa sharifu, flepa la pikipiki sharifu, nyumba sharifu. Ana haya mambo sio tunayajua sana. Hizi ni game pia, ni game zimechezwa chezwa. Kama una nasabu ya bwana mtume huwezi kuwa una heshima isipokuwa ushikamane na dini tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna vingine, wala hakuna masala ya kujifakharisha na nasab, hata kama nasabu yako ni ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya kuitwa huyu fulani sharif fulani ni ile kutaka ule utukufu kwamba hii nasabu hii ni bora. Haya mambo yana mada yake pia, ndio katika hizo mada ngumu utasemwa mpaka ukome wewe. Lakini pia tukibana buda pia tutazungumza, potelea mbali. Na hapa ndio ikaja hichi kijigemu cha Sheikh Sharif. Kuna watoto ambao huitwa Sheikh alafu Sharif. Pia hii game, huu mchezo wa kuigiza pia umetokea hapa. Wako wapi kina Sheikh Sharif? Waagua waganga au vitengenezwa vitoto vina elimu, dua wanakremishwa vidua, dua ndefu na mada zao, mada za mauti na takwa. Basi akisimama dakika 5, mtoto Na mapete kavalishwa. Hizi ngemu tu, michezo ya kuigiza. Wajinga wakaliwa hela zao maskini. Kila siku waja na game. Sasa hivi wako kwenye madawa. Kuna watu pia watoto wa mjini wana game kama sasa hivi wako kwenye madawa ya kisunna na kadha hivi, tini nyekundu, tini nyeusi. Tuondoke huko. Hapa alikuwa na jumla i'tiradhiya la mahalla laha min al-i'rab, au sio?